Everything, drop it. Come on. Don't take no video. Put that phone away. On your way.
Holy fuck. Holy fuck. Holy fuck. Oh my fucking god. Yo, I was just on this fucking plane. Oh my god. Yo, I was just on this fucking plane. Holy fuck.
Wow, wallahi. Hey. Delta airplane in Toronto from Minnesota. Kwenye ino ajali ya kushtua sana, watu takriban 18 wamejeruhiwa na mmoja kuwa hali ambayo sio sahihi ama hali ambayo ni mahututi kiukweli, na mpaka tunavyoongea sasa hii yuko hospitali. Ni video ambazo zinatisha, ni video ambazo hakuna mtu ambaye yatamani kitu kama hichi kimtokee. Unaweza kufikiria ule wakati ukipanda ndege vizuri kabisa ya kwamba uko na uhakika kabisa kule unakoenda, either unaenda kwa sababu ya kutalii ama unaenda kurudi nyumbani baada ya kuketi nje ya nchi ama kuketi mbali na nyumbani kwa muda mrefu, ama kwa sababu tu wewe umezoea kutumia usafiri kama menzako za kutoka sehemu moja mpaka nyingine. Usafiri ambao umezoea ni usafiri wa anga kutumia ndege, na umeangalia lile shirika ambalo ndio moja la shirika la kuaminika kabisa, kwa sababu wajua kabisa hapa nitapata safetyness yangu, alafu mwisho wa siku this is what is happening. Kikweli no one to blame, hakuna mtu yoyote anayepaswa kulaumiwa, hakuna mtu yoyote ambaye ako na makosa. Lakini mpaka saa hii video ambazo nitaendelea kukuachia uziangalie kwa utaratibu kulingana na wale abiria wenyewe au wamesema ya kwamba hino ndege pale ilipokuwa inataka ku take off, yani pale ilikuwa inataka kuchukua na anga sasa mara ya kwanza, ile wakati sasa ndege inafaa itulie angani, walishtukizia kujua ya kwamba hino ndege iko na hitilafu. Less than 15 minutes after take off, waligundua ya kwamba ndege iko na hitilafu kwa sababu ya ile sauti ambayo ilikuwa inatoka kwenye ile ndege haikuwa sauti ambayo ni ya kawaida ambayo wale watu ambao wamezoea kusafiri na ndege wamezoea kuisikia endapo ndege imepaa na iko juu angani imetulia. Ilikuwa ni sauti ambayo ilikuwa na makelele, sauti ambayo ilikuwa inaonekana kama kuna cheche za moto fulani vile kama sparks zinatoka, lakini hakuna mtu ambaye aliweza kuona ama kutabiri ya kwamba vile ilikokuwa. So inamaanisha dhahiri shahiri ya kwamba mpaka wale mapilots ambao ndo walikuwa ni marubani wa ile ndege walishtukizia, lakini kwa sababu tayari ndege ilikuwa ime take off, basi wakaamua kuomba Mwenyezi Mungu wafike kule walikokuwa wanaenda, na walifika salama kabisa, walifika salama mpaka kwenye ile nchi ya Toronto, that is Canada. Na ile wakati ndege ndio inataka kutulia sasa, ilionekana kama mfano kama inadunda chini, kama kukiss ground tu hivi, na ikaanza kutoa cheche, na mwisho wa siku ile ndege ilipinduka upside down, yani kule chini kuligeuka kukawa juu na kule juu kukageuka kukawa chini. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wallahi ni kisa chingine ambacho sitarajii mtu yoyote ambaye anaweza akaomba apatane nacho ama akione mpaka kwa macho yake hivi. Yani kuona tu hiyo ndege, hiyo ndege tu lione tu vile limeanguka, mimi mwenyewe tu nasikia kama roho yanienda mbio nikiangalia hivi.